Nilikuwa nataka watu wapate nafasi ya kunisikiza vizuri, as in albamu yangu ya kwanza. Kwa hiyo yes, watu waende ku download sasa hivi na kustream albamu yangu, ipo kwenye platform zote.
Okay, una zaidi ya miaka 10 kwenye game. Kwenye ile ya kutambulika ni kama 8, 7, 9.
Hapana, ya kutambulika kwa sababu OMG kama crew tulitoka mwaka 2017 ndo tulianza kutambulika vizuri rasmi.
Koni.
Tulitoa nyimbo yetu ya kwanza 2015, tukatambulika rasmi 2017, and then mimi nikatoka mwenyewe as in solo artist mwaka 2019. Nilikuwa na albamu yangu ambayo tayari nilikuwa nishai submit kuitoa, and then ilivyokuja deal ya Sony nikaona no, siwezi kupeleka albamu hiyo nikiwa na deal ya Sony. Kwa hiyo ikabidi nirudi nyuma kutengeneza sasa album ambayo nilikuwa naitaka, ambayo mimi nimeiona itafaa kwa ajili ya kuwapa Sony Music. Kwa hiyo yes, ni hivyo.
Share na sisi experience, pressure ilikuwaje kuwapelekea kwamba bana, this is my album, mpaka wakakubali wakasema sasa tupeleke album sokoni, ilikuwaje?
Pressure ilikuwa ni kubwa kwa sababu nilikuwa ndo kwa mara ya kwanza nafanya kazi na media kubwa, I mean net media na record label kubwa.
Lebo.
Kwa hiyo ilikuwa pressure kubwa kwa sababu nilikuwa najiuliza kama wataikubali au wataikataa, kwa sababu viwango ambavyo walikuwa wanavitaka ni vya kimataifa. Kwa hiyo haijalishi lugha, lakini watu wakisikia kimataifa mara nyingi wanahisi lugha hiyo ni kizungu. Hapana, kiwango cha kimataifa kwa lugha yoyote wao ndo wanachoangalia, ni biashara na biashara kwenye muziki. Kwa hiyo pressure ilikuwa kubwa, lakini mimi kitu ambacho nilikuwa nimekiandaa nilikuwa na uhakika 100, kwa asilimia kubwa, asilimia 80 labda, kwamba watu wanaweza kukipitisha. Kwa hiyo nilivyoipeleka ile album haikuwa na kipingamizi chochote.
Mara ya kwanza tuliona wewe na Diamond Platnumz mna ngoma ya pamoja, na pengine watu walidhani unavyokuja na album ingekuwepo kwenye album yako. Ni nini ambacho kinastopisha hiyo ngoma?
Ngoma zipo, sio moja, kwa sababu tushafanya ngoma kadhaa, lakini actually haikuwa kwenye mipango ya albamu hii yangu hii ya kwanza. Hii albamu yangu ya kwanza tayari ilikuwa ishakamilika kipindi tushafanya hizo track. Kwa hiyo yes, tulipanga na tumepanga na kazi tushafanya zingine na zipo, lakini hazikuwa kwenye plani ya albamu hii, lakini watu wategemee hizo kazi zitatoka, kwa sababu mimi Simba mwanangu. Kwa hiyo tunaongea vitu vingi, tunabadilishana sana mawazo, tunaongea sana yani. Kwa hiyo kazi zipo tu zitakuja.
Okay, watu wengine huwa wanasema kwamba kwa msanii ambaye anakuwa chini ya lebo, kwa mfano wewe lebo ambayo uko nayo, kuna muda anatamani kutoa project lakini lebo inamkatalia au wanampangia kwamba kwa mwaka unatakiwa utoe labda kazi tano. We hii inakukuta kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, kwa sababu nimetoa Freestyle Session 6 juzi tu, na tangia nimesign na record label ya Sony nimetoa Freestyle Session 4, 5 na 6 nikiwa kwenye label na hawajawahi kunikataza. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba naweza nikatoa project zangu pia, unaona nashirikiana na watu, naweza nikashirikiana na watu wengine, japo tu kitu kama hicho wanatakaga tu wajue kazi gani unafanya, ina viwango vya kufanya kuendana na support wanaotoa, lakini kazi kutoa hawazuii. Mimi naweza nikatoa project nje ya mkataba wangu wa Sony.
Okay.
Yes.
Okay.
Lakini pia ulitrendi sana baada ya kusema kwamba mistari ambayo ulitaka kuichana pengine unataka kutoa kwenye project yako mpya, na ile ikaleta maswali mengi sana kwa watu kwamba Mbuzi ameshindwa kuchana kwenye beat ile. Ile pale ulivyokutana nayo mtandaoni ulikuwa unaitafsiri vipi?
Okay, mimi sijashindwa kuchana kwa sababu unajua ukizungumzia mtu alioshindwa kuchana, mimi nimekuwa nimefanya mambo ya kurap kwenye radio since 2014, miaka 10 iliyopita nimekuwa na rap kwenye radio sana, na mimi nina tabia moja, verse yoyote ambayo nitairap kwenye radio ni verse ambayo siwezi kuja kuitumia tena kwenye sehemu nyingine yoyote. Kwa pale verse yoyote mimi siwezi ku freestyle kama watu wengine wana freestyle hapo hapo. Hey, siwezi. Mimi naweza nikaandika mistari yangu ambayo naweza nika freestyle mistari ambayo nimeshaiandaa. Kwa hiyo pale ilitakiwa ni rap mistari ambayo nishaiandaa na sikuwa tayari ku rap mistari ambayo nimeiandaa kwa sababu nilikuwa sitaki ku rap mistari ambayo sitoitumia tena baadaye. Nimeshafanya hivyo muda mrefu, naweza nikaendelea kufanya hivyo, lakini kwa pale sikuwa tayari. Lakini kuchana, yani si unajua nilikuwa nimetoka ku rap dakika 6 pale pale on air. Kwa hiyo ilikuwa nawezaje, nashindwa vipi ku rap dakika moja kama nimetoka ku rap dakika 6 bila kusimama? Kwa hiyo yes, unaweza kujua Mbuzi anashindwaje kuchana.
Okay.
Ilikukera kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, kwa sababu mimi najua kurap vizuri, kwa hiyo sio kitu ambacho kinaweza kusema. Kuna watu ambao wameposti kile kitu sana ni watu ambao hata hawajawahi kuposti kitu chochote kuhusu mimi kizuri, na vitu vingi vizuri nafanya. Sasa hivi hapa tunavyoongea nipo kwenye Cypher ya Africa ya Hennessy. Nani ameiongelea hicho kitu? Nobody. Kwa hiyo siwezi kujali vitu vingine kama hivyo.
You already know this is Mbuzi up in the place, baby. Niko na S2kizzy Zombie. You already know.
Yeah.
Kwa hiyo kesho nimemletea mwaliko wake wapo Mbuzi listening party kesho Alhamisi.
Yo, as you can see, Mbuzi listening party tomorrow is going down, Element.
Element is going down kuanzia saa 4 mpaka saa 6 and then kuanzia hapo kuendelea tunakuwa tunakula bata, au sio?
Yeah. I'm so proud of my nigga, man.
Zombie, unasemaje kuhusu kesho?
I'm so proud of my nigga, man. He's here, man. That's my nigga. That's my day one nigga, man. You feel me?
Yeah, man, let's go.
So seeing this is crazy, man. We've been doing this shit for so long, bro.
Yeah.
Yeah, so tomorrow wote tukutane Element and Mbuzi listening party.
Yes.
Nina ngoma hizo tatu kwenye album.
Let's go!
Let's get it, man. Yeah.
Hey, yo, what's good everybody? This is Mbuzi na sasa hivi niko na Troni.
Yo, Electron.
Yes, nimemletea naye kadi yake hapa.
Tuko pale tarehe 27.
Alhamis tarehe 27 Elements Listening Party kuanzia saa 4 na kuendelea. Kwa hiyo sio kukosa, au sio? Unasemaje ndugu yangu?
Ah, ndugu yangu hatuwezi kukosa tarehe 27 ndugu yangu.
Na sasa hivi tuna mpira kuna nini? Tunakutana sheli.
Tunao mpira tu.
Tunaingia zetu kwenye party. Let's go baby, let's go.
Eh bana, bila kukosa pale tarehe 27.
Bebeni kila kitu mlichonipa, leteni nimesha kinasa kwako chako.
Lunya anazindua album, uko hapa kama dada yake, nimekuwa nikiona ukimsupport kwenye muziki wake, nimeona umekuwa ukiweka comment, unazungumziaje?
Hey, mimi ni kama mamake mlezi, kwa hiyo niko hapa kumsupport. Yeah.